Ninaomba uniruhusu leo nikupe topic nzuri itakayoyabadilisha maisha yako, na hii iko kwenye category ya personal growth au personal development, na ninatamani nikufundishe mambo matano ya kukuongezea kujijali na kujipenda. Mambo matano ya kukuongezea kujijali na kujipenda. Sasa kujijali na kujipenda kitaalam tunaita self esteem. Self esteem. Kujiamini na kuwa jasiri ni self confidence. Kujipenda, kujithamini, kujijali tunaita self esteem. Watu wengi wamepungukiwa self esteem zao au self esteem zao zimeshuka kutokana na mambo mengi kwenye maisha, vitu kama kutendwa, kuumizwa, mapito magumu, maskini mkubwa, kudharauliwa, vita, vitu vingi ambavyo vimefanya kubakwa, kunyanyaswa kijinsia, vinaua self esteem ya mtu. Sasa endapo katika maisha yako umejigundua self esteem yako imeshuka, ulifanyiwa kitendo au vitendo ambavyo vimeumiza self esteem yako, na unataka uiboost self esteem yako iweze kupanda na kuwa bora zaidi, uweze kuwa mtu mzuri unayependwa na kupendwa na kujipenda mwenyewe, ni vizuri ufuate mambo yafuatayo. Naomba nikwambie pia, unapokuwa na low self esteem ukashindwa kujipenda, hata wewe kupendwa itakuwa ngumu. Na ndio maana watu wenye low self esteem huchelewa hata sana kuolewa au kupata wapenzi, kwa sababu you cannot attract love wakati wewe mwenyewe you don't love yourself. You must start to love yourself, then you can attract love. Hivi vitu vinakwenda namna hiyo. Kwa hiyo vitu vifuatavyo vitano vitakusaidia kuboost hiyo self esteem yako na ili uweze kujipenda na kujijali vile vile. Jambo la kwanza, jiambie sentensi za kujenga. Kuna vitu tunaviita positive affirmations. Positive affirmations. Learn to tell yourself constructive sentences. Vitu vya kujenga. Maisha yanatufundisha kuwa negative kwenye sisi wenyewe. Unajiambia nitakufa, unajiambia nitapata shida, unajiambia mwaka huu nitakoma, mwaka huu nitapambana na hali yangu, nitalijua jiji, mwaka huu nitaona rangi zote, mimi sijui kama nitazaa, mimi sijui kama hii corona itaniacha. Vitu negative. Jifunze kujiambia positive affirmation. Unaweza ukazipiki kutoka katika maneno na maandiko yako ya vitabu vya dini, au unaweza ukavipiki kutoka katika maeneo mengine yoyote. Si nitakufa bali nitaishi. Hiyo ni positive affirmation inatoka katika maandiko. Usiogope, sintaogopa, mimi ni jasiri, ninaweza nikashinda, nitapata hii kazi, watoto wangu watakuwa vizuri, na hata mimi ninaweza, hata mimi nitajaribu, hata mimi nitapata, inawezekana, hata hili nalo litapita. Ni vitu ambavyo ni vizuri ujifunze kujiambia mara kwa mara. Jambo la pili, jua na tambua uwezo wako na uendeleze. Jifunze kufahamu strength zako. Wewe ni mzuri kwenye kitu gani? Fahamu kabisa, mimi ni mzuri kwenye kuzungumza, mimi ni mzuri kwenye kuchora, mimi ni mzuri kwenye kupika, mimi ni mzuri kwenye watoto, napenda kulea watoto vizuri, mimi ni mzuri kwenye utafutaji, mimi ni mzuri kwenye kupambana, I'm so much aggressive, mimi ni mzuri kwenye majadiliano, mimi ni mzuri kwenye kutafsiri. Utakapojifunza kutambua ulichonacho kizuri na kukiendeleza kwa kukifanyia kazi, itakujengea hali ya kuanza kujipenda, kwa sababu angalau unajiona na wewe una kitu. Kwa sababu ndani yako kuna sentence inakwambia wewe ni mtupu, huna kitu, lumpeni, hufai. Kwa hiyo unajiona kwamba you have nothing to contribute. Jifunze kutafuta na kutambua uwezo ulionao na kuuendeleza. Jambo la tatu, kubali na shukuru unaposifiwa. Watu wenye low self esteem wana tabia moja. Wakisifiwa, wakipongezwa, wanaipunch ile sifa, wana punch kule kupongezwa. Kwa nini? Kwa sababu hata umemwona amependeza, umwambie umependeza, anaona sio vizuri, sio kweli, sio kweli, unamsema tu, hunamaanishi kwamba amependeza. Utasikia anasema okay, lakini ingawa nguo yenyewe cheap, bei rahisi, au nguo yenyewe unajua nimepewa, unajua bwana usipendeze, usinitanie, wa kupendeza mimi. Anaipunch ile sifa, ana punch kule kupongezwa, na ile inaendelea kuua self esteem yake. Sasa ukipongezwa, kubali. We mzuri dada, asante. Umependeza kaka, hiyo shati, asante. Umevaa vizuri, asante. Umeongea sana vizuri, Kiingereza chako kimenyoka sana, asante. Jifunze kupokea na kushukuru. Lakini jambo la tatu, jambo la nne, Acha kujipinga wewe mwenyewe na kujikosoa wewe mwenyewe. Tamani sana kujijali, tamani sana kujihurumia. Have compassion, be compassionate of yourself, be compassionate with yourself. Uwe na rehema, jirehemu mwenyewe, jihurumie. Kila siku unajitutumua, unajitesa, unajiambia maneno magumu, unashindwa hata kujipetipeti wakati umefanya kitu kizuri, umekomaa, umefanikiwa, umepata certificate fulani, unaendelea kujikosoa, hata hivyo sijafaulu sana, unajipinga, mimi mwenyewe siwezi, mimi mwenyewe basi tu, unafahamu mimi mtu mara nyingi siwezage ya mambo. Usijipinge wala kujikosoa mara kwa mara, kwa sababu inazidi kupeleka korongoni hiyo self esteem yako. Na jambo la tano la mwisho, elewa na uitambue thamani yako. Understand your value, your worthy. Wote tuna thamani tofauti tofauti. Elewa thamani yako kwenye kitu fulani, alafu uizidi kuithamini na kuipenda ile thamani yako. Usipoelewa thamani yako, hata ukiwa unafanya kazi mtu anakulipa cheap, utakubali tu kwa sababu uelewi thamani yako. Mtu akikudharau utakubali tu kwa sababu uelewi thamani yako. Wakikutenga na kukusema utakubali tu kwa sababu uelewi thamani yako. Unapoelewa thamani yako, you will be ready to stand out na kutetea haki yako na kutetea mazingira yako na kusema unachokihitaji na unachokitaka na thamani ya unachokitaka, kwa sababu wewe umeshatambua thamani yako. Mambo haya matano yatakusaidia kujijengea na kujiongezea uwezo wa kujijali na kujipenda. It will help you to boost your self esteem. Endelea kutafuta video nyingine kama hizi za kujijengea ujasiri na kujipenda katika channel hii. Zitakusaidia sana katika maisha yako na zitakubadilika. Mimi naitwa Dr. Chris Mauki.